Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi. Vizuri kabisa. Umeweka mikono yako umekunja hivi. Mtu akikuangalia anasema yes, huyu ni mtu wa Mungu. Lakini ndani mwako kuna vitu vichafu. Mungu hapendi iwe hivyo. Mungu hataki uwe na maisha hivyo. I'm telling you leo kwa sababu kuna kesho yako ambayo huijui itakuwaje. Prophet IPM hatakuwepo, wala Pastor Nick hatakuwepo, wala mtumishi yote yule Mungu hatakuwepo. Utakuwa wewe na Mungu wako. Utaongea kitu gani? Utamwambia nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi duniani jua kabisa hii dunia ina mwisho. Kuna maisha mengine ambayo hayana mwisho. Je, huko ukienda utaishije? Na namna ya kuishi katika dunia hiyo isiyo na mwisho, katika ulimwengu usio na mwisho, matengenezo yake yanaanzia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Usipotengeneza unadhani nani atakutengenezea? Unataka ufike huko ndo uanze kutengeneza? Hapana, utakuwa umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ni wa kwako, unachagua mwenyewe. Sio mke wako kuchagulia au mume wako kuchagulia, baba yako, shangazi yako, wewe unachagua mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema wakati huo, siku hizo, majira hayo, mtakuwa mmelala wawili, lakini mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Utashtuka, utakuta mwenzako hayupo, hujui kaenda wapi. Lakini unachokutana nacho wewe ni jua na mwezi, vyote vitatiwa giza. Bwana Yesu asifiwe. Utaongea nini na Mungu wako? Utamwambia nini Mungu wako? Maandalizi ni ya kwako mwenyewe, kujiandaa kuanzia sasa. Faida za kutembea na Mungu, maana yake ukitembea na Mungu, maisha yako ya sasa na maisha yako yajayo lazima utapata faida. Utapata faida ya ulinzi hapa duniani na utapata faida ya kukaa katika pendo la milele kwa maisha mengine yanayokuja. Lazima ujifundishe kuishi na Mungu hapa duniani ili ufaidike mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi kama historia za watu wanavyokuambia maisha ni mara moja. Hapana, maisha sio mara moja. Usiishi kama mtu ambaye amekosa matumaini hapa duniani. No, lipo tumaini la kweli ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alisema mimi naenda kuandalia hayo makao. Na kuombea jioni ya leo hayo makao ambayo Yesu alienda kuyaandaa, na wewe uwe mmoja wapo ambaye utapata hilo kao katika jina la Yesu. Yale makao ambayo Mungu alienda kuyaandaa mbinguni, na wewe upate kao lako moja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hajaenda kuandalia makao alafu ufike kule ndo aanze kutengeneza namna gani kwenda kukaa. No, unatengeneza hapa. Unapokuja kanisani kila siku na kuishi kile ambacho unafundishwa hapa, maana yake ndio unazidi kujijengea uthabiti wa kwamba mimi kao langu ni hili hapa na linaandikwa jina lako. Nakwambia siku ya mwisho hautopata shida, hautakwambia nenda kule pita kule, utaona jina lako liko pale, utaingia kwako moja kwa moja, kwa sababu kwa Mungu hakuna watu kutokuwa na uelewa. Yaani kile ambacho huwezi kukielewa sasa, wakati huo itakuwa ni rahisi kuelewa. Kwa nini? Kwa sababu vya kwako utavikuta vimeandaliwa tayari. Vya kwako utakuta vimeandaliwa tayari. Sasa utaandaliwa kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wakosaji nao pia wanaandaliwa vitu vyao. Sasa wewe utaandaliwa wapi? Si ushe kujiuliza maswali kama hayo. Wewe utaandaliwa wapi? Najua tunahitaji uchumi, tunahitaji fedha, tunahitaji mali, lakini Biblia inasema kwamba mambo yote hutembea kwa pamoja kwa uzuri wa Mungu. Tunapokuwa unatafuta mali hapa duniani, hakikisha pia umsahau Mwenyezi Mungu na usahau njia za Mwenyezi Mungu, na wewe kuyatenda matendo yaliyo mema, ili kwamba hizo mali unazozipata uziishi hapa duniani kwa faida na mbinguni pia ukaishi maisha yale ya faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usio kategemea utakuja hapa kila siku utakufundisha kuhusu masuala namna gani ya kupata uchumi. No, hapana. Kwa sababu unaweza tukufundisha leo kuhusu uchumi ukafa leo leo. Au uchumi utakuwa umekusaidia nini? Utakuwa umepata ndio hiyo knowledge, lakini ndio umekufa hujatengeneza maisha yako. Ukifika huko mbinguni utataka kuongea na nini na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inabidi ujibadilishe kidogo hapa kwenye uelewa wako, ujue kabisa namtanguliza kwanza mbele Mungu, alafu mengine yanafuata, ili kwamba kile kinachofuata kiwe ni baraka kwenye maisha yako hapa duniani na mbinguni pia. Ametuweka kanisani sisi kama watu wa kanisa, wapendwa watoto wake, kujiandaa na nini? Maana yake ipo siku ya unyakuo, utaenda wapi? Utaelekea wapi? Utakuja kumfuata Prophet Eme, hutomuona, na yeye pia atakuwa ana ya kwake. Utakuja kumfuata Pastor Nick, hapana, na yeye pia atakuwa na ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akujalie uwe na mwisho mzuri katika dunia hii katika jina la Yesu. Mungu akusaidie moyo wako uwe ni moyo wa upendo na kuyatenda mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Faida za kutembea na Mungu. Tuwekee hapo andiko alafu tusome wote kwa pamoja. Tuwekee hapo andiko Marko 6 kuanzia mstari wa 47. Biblia inasema, na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea Akitembea juu ya bahari akataka kuwapita. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria we kama ni mtu wa kanisani unaweza ukawa ushajua kabisa hii historia vizuri sana. Hii ni historia ambayo inamhusu Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake, baada ya kuambia kwamba tuvuke ng'ambo ya pili. Alafu baada ya hapo walipomaliza kuvuka ng'ambo ya pili, akawatanguliza kwamba tangulieni, tunaporudi nyie tangulieni, mimi nitakuja kuwafuata baadaye. Lakini sasa wamefika katikati ya bahari, dhoruba ikatokea. Alafu Yesu sasa yupo katika nchi kavu, wamemwacha. Na unakumbuka wakati wanakuja pia walipata changamoto njiani. Yesu alikuwa kalala, alafu dhoruba ikatokea, wakamwamsha Yesu Kristo. Yesu akatuliza bahari. Kwa hiyo anajua ambaye anaweza kutuliza haya mawimbi katika bahari, tumemwacha nchi kavu. Kwa sababu mwanzo wakati tunakuja ilitokea kama hivi dhoruba, lakini yeye ndiye ambaye alitusaidia sisi kuweza kutuliza hii dhoruba. Unafanya nini wakati ambapo unapata changamoto halafu yule ambaye alitegemea au ulimtegemea akusaidie anapokuwa hayupo? Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kitu gani wakati ambapo unapata changamoto, shida, tatizo fulani, halafu yule ambaye ulikuwa unamtegemea, ulikuwa unamtarajia akusaidie, anakuwa hayupo? Unafanya kitu gani? Unachukua uamuzi gani? Nini cha kwanza kinakujia kwenye akili yako? Ufanye kitu gani? Unavyokuwa umempoteza mtu wako wa muhimu kwenye maisha yako, mtu wako ambaye alikuwa ni nguzo kwenye maisha yako, anapokuwa hayupo tena, unaona kama tumaini halipo tena, unaona kama giza mbele, hauoni chochote. Ndio maisha yetu wengi tuko hivyo, tunaishi hivyo duniani, tunaishi tukiwa tumepoteza matumaini, kwa sababu kuna watu ambao tulikuwa tumewafanya nguzo kwenye maisha yetu, alafu leo hii wametudisappoint, hatuwaoni tena. Zile ahadi ambazo walituambia hawazitimizi tena kwenye maisha yetu. Waliposema tukiwa na shida yoyote watakuwa ni wa kwanza kutokea, hawajatokea tena. Unafanya kitu gani? Unafanya kitu gani? Ndio Biblia inasema weka tumaini lako kwa Mungu, usiweke tumaini lako kwa mwanadamu. Sababu Biblia inasema kwamba alivyoona dhoruba Yesu Kristo akaja akitembea juu ya maji. Hawakumuita, ila jukumu la Mungu kwa mwanadamu, kwa mtoto wake, anajua mtoto wangu anapokuwa na shida, anapokuwa na changamoto, mimi kama baba, mimi kama Mungu, ni wajibu wangu kwenda kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii mapungufu yako, haangalii makosa yako, umemkosea mara ngapi, haangalii chochote kile ambacho hujakitenda vizuri kwake. Lakini mwanadamu ukimkosea, ukimtendea mabaya, yule aliyekuahidia tumaini kwenye maisha yako kwamba sitakuacha, mimi nitakuwa pamoja nawe, ukipata shida, hapo ndo wakati ataanza kukumbuka mabaya yako, ataanza kuhesabu yale uliyomkosea, halafu itamchukua muda kwenye kufanya maamuzi ya kuja kukusaidia. Lakini Biblia inasema alivyoona dhoruba, Yesu Kristo akatembea juu ya maji, akataka hadi kuipita mashua. Kwa nini? Kwa sababu aliona shida ambayo wanafunzi wake walikuwa nayo. Acha Mungu akukumbuke leo katika mapito unayopitia wewe mtoto wake. Acha Mungu akumbuke shida zako hizo ambazo unapitia leo. Mungu hakuangalia kwamba Petro ni mbishi, Petro anamkosea, kwamba akitoka wanaenda kufanya mambo mengine mabaya. Aliangalia hawa ni watu wangu, hawa ni wanafunzi wangu. Acha Mungu akukumbuke pamoja na mabaya yako yote. Najua unakosea, najua unatenda mabaya, najua saa nyingine unateleza kama mwanadamu, lakini Mungu wako bado anakupenda hivyo hivyo. Na nakwambia jioni ya leo, Mungu wako atakutetea na atakupigania wakati wa dhiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoona dhoruba akaja kwa mguu akitembea juu ya maji. Biblia inasema hadi akataka kuipita mashua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti wa kutembea na Mungu, kuna utofauti wa kutembea na cheo, kuna utofauti wa kutembea na dini, kuna utofauti wa kutembea na kipawa, kuna utofauti wa kutembea na karama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti wa vitu vyote hivyo, lakini asilimia kubwa watu wengi, wanadamu wengi, tunaishi tukiwa tunatembea na dini zetu, tunaishi tukitembea na karama tulizokuwa nazo, tunaishi tukitembea kifua mbele na vipawa ambavyo tunavyo kwenye maisha yetu, tunaishi tukitembea kwa sababu ya mamlaka tuliyokuwa nayo katika hii dunia. Nakwambia ukweli, hiyo haiwezi kukusaidia. Usijivune kwa cheo ulichokuwa nacho hapa duniani. Jivunie kwa sababu unatembea na Mungu kwenye maisha yako. Kuna utofauti mkubwa wa mtu kutembea na Mungu na mtu kujivuna kwa ajili ya Mungu. Lakini ukiangalia watu wengi anatamani afanikiwe ili yale mafanikio yake ndo kiwe kitu cha yeye kujivunia. Chunguza utaona hata moyo wako unakushuhudia hivyo. Leo hii unatamani, kwa nini unatamani sana kufanikiwa? Kwa sababu unataka ndo iwe ngao, iwe ulinzi wako, ili kutokea sehemu za watu Ili hicho ndio kiwe cha kwanza kinachokutambulisha. Yule ni mtu fulani, yule ni mtu fulani, ana cheo sehemu fulani, yuko namna fulani, ana kipawa gani? Sio unanisikia ninachokwambia? Lakini Mungu hataki iwe hivyo. Mungu anataka ujivune kwa kutembea na yeye. Kwa nini? Kwa sababu ipo faida ya kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna aliyetembea na kipawa alafu kipawa kikamsaidia kama Mungu hayupo. Kwa sababu kipawa chako bila Mungu kuwepo hakiwezi kukusaidia. Karama uliokuwa nao bila Mungu kuwepo haiwezi kukusaidia. Cheo ulichokuwa nacho bila kuwepo Mungu hakiwezi kukusaidia. Kila kitu ambacho mwanadamu anachokihitaji kinaenda, lakini mwisho wake unaenda kuishia kwa Mungu. Maanake Mungu ndio mtendaji kazi mkuu. Faida za kutembea na Mungu. Sasa hawa wanafunzi wa Yesu Kristo walitembea na Mungu kwa sababu Yesu ni Mungu. Naomba watu waje hapa watatu. Hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Wapo kwenye chombo. Dhoruba inatokea. Alafu dhoruba inapotokea, kwa sababu tu wanatembea na Mungu kwenye maisha yao, automatically tayari wana msaada kwenye maisha yao, bila hata wao wenyewe kuwa na hiyo akili, bila hata wao kuwa na hilo wazo, bila hata wao kufikiria kwamba atatusaidia. Yaani wewe kwa sababu unatembea na Mungu, hata kama usipowaza kwamba wakati huu Mungu anaweza akajitokeza, Mungu anajitokeza. Ndio uzuri wa Mungu kwenye maisha yetu. Yaani bila hata wewe hujaanza kuomba, kwa sababu tu unatembeaga na Mungu, Mungu atakukumbuka wakati wa shida yako. Ndio maana ni hazina unajiwekea. Unapomtumikia Mungu ni hazina, unapotembea na Mungu ni hazina unajiwekea wakati wa shida. Ndio maana anasema yeye ni ngao yetu, yeye ni kimbilio letu wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tu unatembeaga na Mungu wakati wa shida yako, kabla hujaomba yeye anatokea. Sasa hawa ni wanafunzi wa Yesu, maana yake tayari wanatembea na msaada. Sasa dhoruba inapotokea, changamoto inapotokea kwenye maisha yao, wapo katika bahari, wanamuona Yesu anakuja. Biblia inasema mbeleni wakaogopa, wakatetemeka, lakini akawaambia msiogope, ni mimi. Petro akasema kama ni wewe kweli, niite na mimi nije. Akasema njoo, njoo. Sasa huyu akawa anakuja kwa nani? Kwa Yesu. Taratibu taratibu. Huyu anakuja kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu kamuita akamwambia njoo. Anapokuja hivi, roho ya mashaka Biblia inasema ikamuingia. Huyu mtu akaanza kuwa na wasiwasi, akaangalia mawimbi akasema naweza nikafa. Akaanza kuzama, akalia. Alivolia akasema Yesu mwokoe. Yesu akaenda akamchukua, akamsaidia, akasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Sio unasikia anachokwambia mtoto wa Mungu? Alivyosimama wakageuka. Hivi wewe unafikiri wakati huyu anakuja, alikuwa anakuja peke yake, alikuwa anakuja na Yesu? Jibu vizuri kwa kufikiria kwanza. Wakati anakuja, alikuja peke yake au alikuwa anakuja na Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakuja anatokea kule, alikuja na nani? Peke yake au alikuja na Yesu? Ongeza sauti. Alikuja peke yake, alikuja na Yesu? Alienda peke yake kumfuata Yesu. Tumpigie makofi mengi sana. Biblia inasema baada ya hapo Yesu akamchukua wakatembea pamoja. Hivi unafikiri alivyomchukua akawa wanatembea pamoja, walielekea wapi? Walielekea huku au walielekea huku? Walielekea kwenye chombo, si ndio watoto wa Mungu? Maana yake sasa huyu wakati anakuja alikuja peke yake, ndio maana akazama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wanakuja pamoja na Yesu walipita pale pale ambapo alizama mwanzo, lakini kwa sababu sasa wakati huu hayuko peke yake tena, yupo na Mungu, yupo na Yesu, maana yake hakuzama tena, alitembea vizuri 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 taratibu mpaka kwenye mashua, akapanda akiwa yuko salama. Mtoto wa Mungu, kuna faida za wewe kutembea na Mungu, kwa sababu ukiwa peke yako kuna mahala utashindwa, kuna mahala utazama, kuna mahala utatumbukia, lakini ukitembea na Mungu utafika salama. Maana yake wakati anarudi alipita pale pale Petro ambapo alizama, lakini wakati huu hata alivyoyaona mawimbi hakuogopa tena, alivyoyatazama mawimbi hakuogopa tena. Kwa nini? Kwa sababu alijua sipo peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida ya kwanza ya mtoto wa Mungu anayetembea na Mungu ni kwa sababu anakuwa hana uoga. Faida ya kwanza ya kutembea na Mungu, huyo mtu anayetembea na Mungu anakuwa hana uoga. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe anakuambia usiogope. Mungu anapokuita cha kwanza anamwambia mwanadamu usiogope. Kwa nini? Kwa nini usiogope? Na haishi hapo usiogope, anasema usiogope kwa sababu mimi nipo pamoja nawe. Faida ya kwanza ya mtu anayetembea na Mungu, Mungu anakuambia usiogope. Kwa maana yake uoga inakuwa sio sheria kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuambia hauko peke yako, maana mimi nitatembea na wewe. Sasa unaweza ukajiangalia mwenyewe ukajitazama sasa hivi kwenye maisha yako. Je, unatembea na Mungu? Unatembea na Mungu? Mungu yuko na wewe? Je, hauna uoga ambao Mungu anakuambia usiwe nao? Hauna uoga kwenye maisha yako? Kuna vitu havikutishi kwenye maisha yako? Je, ni kweli unaishi maisha ya namna hiyo? Unaweza ukaangalia mwenyewe. Lakini Mungu amekuahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe. Wewe hautaki kufanyaje? Kuogopa. Hiyo ndo faida ya mtoto wa Mungu kutembea na Mungu. Maana yake wewe utapita sehemu ambazo watu wengine hawakuweza kupita. Kwa nini?
Kwa sababu kakwambia usiogope, mimi niko pamoja nawe. Kwa hiyo maana yake unatambua leo, jifunze kitu kimoja, kwamba kama ulikuwa una wazo, una lengo, una mpango, una idea kwenye maisha yako, unatamani kufanya kitu fulani, unatamani kufungua biashara sehemu fulani, mtu asitokee akaja kukuambia, kukutisha kwamba hutoweza pale kwa sababu watu fulani hawakuwezaga. Jibu lako liwe moja, hawakuwezaga kwa sababu walikuwa peke yao, lakini mimi siko peke yangu, niko pamoja na aliye pamoja na mimi, Mungu wangu. Kwa maana yake ndio Biblia inasema hatuishi kwa experience za watu, tunaishi tukiongozwa na Roho wa Mungu. Sehemu ambayo watu wengine walishindwa kwenda, walishindwa kufika, haina maana kwamba sisi hatuwezi kutumia njia yetu tukafika. No, inategemea wakati anaenda alienda na nani. Are we together, people of God? Kwa maana yake hataki mtu yote kuja kukatisha tamaa. Ndio maana hutaki kuwa na kisingizio kwamba mtu fulani alichangia mimi kutokufika mahala fulani. Mungu hawezi kukuelewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alishakuapia kwamba mimi sitakuacha wala sitakupungukiwa. Popote pale utakapoenda mimi nitakuwa pamoja nawe. Kwenye maji nitakuwa nawe, kwenye moto nitakuwa nawe, wala uwale wa moto hautakugusa wewe, wala gharika haitakugharikisha tena. Kwa maana yake njia ambayo watu wengine wamekwambia hii njia usipite kwa sababu hawapitagi watu, wewe una uwezo wa kupita na ukafika salama, kwa sababu unajua hawa hawakupita na hawakufika. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wako peke yao. Mimi nipo na mkubwa wa dunia hii, mimi nipo na mkubwa wa ulimwengu huu. Mungu wangu, na kuomba jioni ya leo, tembea na watoto wako kuanzia sasa katika jina la Yesu, ili wakayafanye yale ambayo watu wengine wameshindwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida ya wewe kutembea na Mungu. Hiyo ndo faida kubwa ya kutembea na Mungu. Unaweza kufanya vitu ambavyo watu wengine wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ipo mifano mingi ya kujifunza ya kuona watu ambao walifanyaje, walitembea na Mungu. Biblia inasema Ibrahimu alitembea na Mungu. Uliona nini ambacho Mungu alifanya kwa Ibrahimu? Alimpatia mtoto wakati ambapo mwanadamu wa kawaida mwingine haijawahi kutokea, yeye ndo wa kwanza kutokea. Faida ya kutembea na Mungu, unafanyiwa vitu ambavyo watu wengine hawajawahi kufanyiwa. Mtu mwingine anawaza imewezekanaje, imetendekaje? Lakini unakuja kupata mtoto ukiwa na miaka mingapi? 100. Ni jambo ambalo sio la kawaida kwa maisha sasa hivi. Ukiangalia unaona ni historia, lakini kipindi hicho huyo aliyofanyiwa huo muujiza lilikuwa ni jambo la kushangaza, ni jambo la kutisha kupita vile unavyoweza kufikiria wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia kwamba Danieli aliingia kwenye tundu la simba wakali ambao wanalalua watu, halafu yeye akaweza kusurvive, kwako ni historia kwa sababu haijakutokea wewe. Lakini yeye ambaye ilimtokea kipindi hicho, anawaona simba wale, anatumbukizwa kwenye tundu ndani, anakaa na wanyama wakali ndani ya tundu peke yake. Yeye anajua ni muujiza gani ambao Mungu alimfanyia. Sijui unanisikia ninachokwambia. Kwa nini aliweza kufanya yote hayo? Kwa sababu alitembea na Mungu. Ukitembea na Mungu unafanyiwa vitu ambavyo watu wengine wanabaki midomo wazi wakiwaza hili jambo limewezekanaje. Mungu akatende makuu kwenye maisha yako, ili kila mmoja aseme haya mambo yamewezekanaje kwa huyu mtu, yamewezekanaje kwa huyu mtu. Huyu ndo Mungu tunayemwabudu, anayefanya yale mambo ambayo akili zetu haziwezi kufikiri. Mungu akubariki sana. Unaposikia Shadrach, Meshach na Abednego waliingiza kwenye tanuru la moto, sio historia ya kawaida aliingiza kwenye moto wa gesi, hapana. Ulikuwa ni moto ambao umeandaliwa kwa sababu ya kuua maisha ya mtu, kwa ajili ya kuharibu maisha ya mtu. Lakini Biblia inasema wakaingizwa mle ndani, ule moto wa kuweza kuwateketeza. Mtoto wa Mungu, hizi sio historia ambazo ametuandikia kwa ajili ya kutufariji, hapana, kwa ajili ya kutuamsha yale matumaini ambayo yamelala, kwa ajili ya yenyewe kuwa ngao na kinga kwa wale adui zetu sasa ambao wanaishi kwenye maisha yetu, wanatukatisha tamaa kwamba nyie hamtofikaga mahala fulani, nyie hamtofikaga sehemu fulani, nyie hamtoweza kufanya kitu fulani, wewe hautokaa ufike mahala fulani. Hilo neno litakuwa lije liwe kama kumbusho kwako, useme huyu wanasema lakini ni mwanadamu, mimi namwangalia Mungu aliyemuumba yeye. Kwa sababu kabla yeye atamke haya maneno yake kwangu kwamba mimi nitashindwa, Mungu alishaga tamka toka mwanzo kwamba mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi ni mjasiri, na mimi nitayaweza yote katika yeye anayenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu.
Faida ya kutembea na Mungu wako. Unapotembea na Mungu, cha kwanza kabisa, unapotembea na Mungu, cha kwanza kabisa, unatembea naye kama rafiki. Unatembea naye kama rafiki, lakini anapokuwa kama rafiki, anageuka na kuwa kama simba kwenye maisha yako. Na anapogeuka kama simba kwenye maisha yako ni kwa sababu anajua wewe una maadui kwenye maisha yako. Yesu kwetu ni rafiki ndio, lakini kuna wakati huyo Yesu anabadilika na kuwa simba. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna maadui kwenye maisha yako. Kuna maadui wanaopigana na maisha yako. Kuna watu wanaopigana na maisha yako ambao wewe huwawezi. Ndio maana anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Bwana wa vita kwa watu wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Yuda anaweza asiwepo leo hapa, lakini wewe ni Yuda. Kwa nini? Kwa sababu unamfuata huyo Yesu. Maana yake lazima awe mpiganaji kwenye maisha yako. Kwa hiyo anakuwa kama rafiki, lakini anakuwa kama simba kwa sababu anajua una vita. Na vita yako sio vita yako, ni vita ya kwake. Kwa hiyo jua kabisa kuna faida kubwa za mimi kutembea na Mungu wangu. Mtu asikuulize unafuata nini kwa IPM, mwambie kuna faida za mimi kutembea na Mungu wa IPM. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikudharau akakutukana unapoteza muda, mwambie hapana, sipotezi muda. Akikwambia nishazunguka makanisa mengi, mwambie ndio. Nishashiriki ibada nyingi, mwambie sawa, lakini ulikuwa na nani? Kama ulikuwa uko peke yako, ndio maana hujaona matokeo. Lakini mimi nitaona matokeo kwenye maisha yangu kwa sababu sipo peke yangu, nipo na Mungu wangu. Kwa hiyo kama naenda huko najua namfuata Mungu wangu na lazima nitaona faida za mimi kumfuata Mungu wangu. Mungu akusaidie uweze kuona faida zake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nakufundisha hivi kwa sababu nakwambia ukweli. Mimi naishi katika dunia hii, naishi katika jamii ambayo unaishi wewe mwenyewe. Nakutana na historia na historia ambazo nakutana nazo wewe mwenyewe. Nakutana na watu wanaokatisha tamaa kama unavyokutana nao wewe mwenyewe. Kuna watu wanajua kukatisha tamaa. Kuna watu wanajua kudisappoint watu. Kuna watu wanajua namna gani ya kumuelezea mtu na kumvunja mtu moyo. Unakaa mpaka unasema hili neno ni la kweli. Lakini katika kweli yoyote unayoisikia, jua kuna kweli na kuna ukweli. Mungu sio Mungu wa kweli, ni Mungu wa ukweli. Kweli ni kitu kinachofanania na ukweli, lakini sio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema utajua kweli na hiyo kweli itakufanyaje? Itakuweka huru, sio kweli. Ukweli, ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anaweza kukwambia maisha ni magumu, lakini Mungu ni mwema. Hamna statement kama hivyo kwa mtoto wa Mungu ambaye anajua kabisa kamshiba Mungu. Huwezi kusema maisha magumu lakini Mungu yupo. Hapana. Hauwezi kumweka Mungu na maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kumweka Mungu na maisha magumu. Maisha magumu lakini Mungu yuko. Hapana, hapo hujamsifia Mungu, hapo umemshusha Mungu. Sehemu yoyote ambapo Mungu yupo hakuna ugumu. Bwana Yesu asifiwe. Utauona ugumu wewe, lakini Mungu anakuona kama darasa na kupitisha ujifunze, kwa sababu kuna sehemu unaenda lazima akutengeneze uwe bora. Ukifika huko usitie aibu mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe haujui wapi Mungu akuandalia ufike. Kuna mahali utafika, utaenda kukutana na watu, hao watu kama Mungu hajakuandaa leo, utaenda kumtia Mungu wako kwa aibu. Lazima akutengenezee imani iliyokomaa. Misuli ya imani inatakiwa kwanza. Ndio maana Mungu anakupitisha sehemu. Kwa hiyo Mungu hawezi kukaa na ugumu. Mungu haoni kama gumu, anaona kama shule, anakufunza. Ukifika huko misuli yako ya imani iwe iko imara, ili utakapokutana na changamoto nyingine, kwa sababu kila level unayopanda unakutana na changamoto nyingine. Usitie aibu huko juu, uwe tayari ushatengenezewa msingi chini. Shida unayopitia leo ni darasa Mungu anakupitisha, ni somo Mungu anakufunza. Acha Mungu aendelee kufunza, kwa sababu hakuna aliyekaa kwenye shule ya Mungu akaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Haupotezi muda kwa Mungu. Haupotezi muda kwa Mungu. Gumu unalopitia hilo ni shule. Mungu anakufundisha, Mungu anakufunza. Kuna sehemu anakupeleka, unatengeneza misuli ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Petro alikuwa na uwezo wa kumkimbia Yesu. Kwa nini? Kwa sababu bado misuli ya imani ilikuwa haijajengeka kwake. Lakini huyu huyu aliyemkana Yesu ndiye ambaye alisimama siku ya Pentekoste akajazwa Roho Mtakatifu na akaenda kuwasaidia watu mataifa mengi. Akawa yuko tayari kufa, na alikufa kifo kama cha Yesu Kristo akigongelewa msalabani kama Bwana wake. Lakini wakati huo hakukimbia tena. Kwa nini? Kwa sababu misuli yake imani ilikuwa ishajengeka. Acha Mungu akujenge, acha Mungu akutengeneze, acha Mungu akuandae, acha Mungu akufunze. Furahia na enjoy kukaa katika darasa la Mungu, kwa sababu utatoka sio na vyeti peke yake. Darasa la Mungu tunajifunza, na tukitoka hapa tunakuwa ni waajiriwa, tunatoka na mishahara yetu. Nakwambia hautopoteza muda kukaa kwenye darasa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye darasa la Mungu tunafundishwa huku tunalipwa mishahara ambao tukitoka hapo tunaenda kufaidika sisi na familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Faida nyingine ya kutembea na Mungu.
Faida nyingine ya kutembea na Mungu ni anakukutanisha na watu ambao si saizi yako, si staili yako. Bwana Yesu asifiwe. Faida nyingine ya kutembea na Mungu, anakukutanisha na watu ambao si saizi yako, si hadhi yako, lakini Mungu anakukutanisha nao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu ambao hukutegemea kama utakutana nao, yeye anakukutanisha nao. Biblia inasema hivi, Petro alikuwa ni mvuvi wa kawaida akivua samaki baharini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro alikuwa ni mtoto wa kizazi kipya. Hakumuona Musa wala Elia kwa macho yake ya kawaida ya nyama, lakini wakati anatoka anaenda mlimani kwenda kusali akiwa na Yesu, Biblia inasema alipofika mlimani akaweza kumuona Elia na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Sio watu wa kizazi chake, sio watu wa saizi yake, lakini aliweza kuwaona watu hao alivyokuwa yuko pamoja na Yesu. Kuna faida ya wewe kutembea na Mungu, nakwambia kweli. Ipo faida ya wewe kutembea na Mungu wako. Haupotezi muda kutembea na Mungu wako. Mungu atakukutanisha na watu ambao watu wengine hawajawahi kuwaza kama utakutana nao, kwa sababu ya yeye kutembea na Mungu tu. Kwa sababu alikuwa na Yesu ndio maana aliweza kumuona Elia na Musa. Kwa nini? Kwa sababu sio mara yao ya kwanza wao kupanda kwenye milima, lakini raundi hii walipopanda mlimani hawakuwa peke yao, walikuwa pamoja na Mungu, walikuwa pamoja na Yesu. Kitendo cha wao kuwa na Yesu tayari wanakutana na watu ambao wasingeweza kuwaona katika macho yao ya nyama hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu waliishi kipindi ambacho wao hawakuwepo, lakini kwa sababu walitembea na Yesu waliweza kuwaona Elia na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Hawajawahi kuwaona. Ilikuwaje mpaka Petro akawatambua? Kwa nini? Kwa sababu mtu anayetembea na Mungu anakuwa na ufunuo. Mungu anakupa mafunuo kuweza kutambua mambo ambayo watu wengine hawawezi wakayatambua. Unafika sehemu watu wanashindwa kupata jibu, kutatua kitu fulani kwa sababu kimekuwa kama changamoto hapo, lakini kwa sababu unatembea na Mungu unakuwa na ufunuo, unajua ufumbuzi, nini kifanyike hapa ili tuweze kufanikiwa, tuweze kusurvive. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie ukae tegemezi katika jamii yako. Mungu akusaidie ukae tegemezi katika jamii yako. Itakuwaje? Unapotembea pamoja naye, anakupa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Anakupatia nini? Ufunuo. Wakaweza kuwatambua Elia na Musa. Unajua Mungu alikuwepo kabla ya vitu vyote hapa duniani. Na Mungu anatembea na watu wengi sana hapa duniani, tofauti na vile unavyofikiria. Unajua unaweza ukasali hapa embassy ukadhani Mungu ni Mungu wa embassy peke yake. No, Mungu ni Mungu wa watu wengine pia ambao wewe huwajui. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa embassy ndo Mungu wa Wakatoliki, ndo Mungu wa Waislamu, ndo Mungu ya watu wengine ambao madhehebu yao wewe huwajui. Bwana Yesu asifiwe. Hujai hata kukutana nao na hujui lini utakutana nao. Ndio Mungu wa watu wote. Mungu anatembea na watu wengi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mje tena watu watatu hapa tafadhali. Haraka haraka kidogo. Sogea hapo nikupe mfano mmoja wa nguvu kabisa. Sasa hapa nataka unielewe vizuri kabisa, unielewe vizuri. Nisikilize vizuri kwenye mfano alafu utaelewa faida gani unayoipata kutembea na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Sogea hapa. Unaona huyu? Huyu anaitwa Fred. Huyu Fred rafiki yake ni huyu hapa. Anaitwa Musa. Musa ana rafiki yake anaitwa Juma. Huyu hapa Fred anajuana na nani? Sikia sauti yako. Anajuana na nani? Au majina ni magumu sana, tutaje majina yao. Wewe unaitwa nani?
Teonas.
Nani?
Teonas.
Teolas. Unaitwa?
Moses.
Wewe? Elisha. Elisha. Haya. Sasa huyu hapa Teo, si ndio? Huyu anaitwa Teo. Teo anajuana na huyu Musa. Ni marafiki. Lakini sasa huyu hajuani na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa huyu japokuwa hajuani na huyu, ipo siku tu huyu atajuana na huyu kwa sababu huyu anatembeaga na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu tu huyu Teo ana urafiki na Musa, ipo siku atakuja kumjua nani? Atamjua Elisha tu. Apende asipende, atake asitake, ipo siku watakuja tu kukutana na Elisha pia. Kwa nini? Ukifanya urafiki na mimi lazima utakutana tu na IPM, utakaa utapiga naye story. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya urafiki na mtu aliye karibu na mtu mkubwa, ipo siku utakuja kukutana na huyo mtu mkubwa hata kama hukupanga wewe mwenyewe itokee. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu lazima na huyu watakuja kujuana tu hata kama hawajapanga wajuane. Kwa nini? Kwa sababu huyu atakuja kwa huyu siku moja, wapige tu story, wakae waongee. Alafu huyu atakuja, akishakuja kwa sababu rafiki yake huyu, huyu atamtambulisha huyu kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachokwambia mtoto wa Mungu? Sasa kwa sababu washatambulikana, kwa maana yake kama kulikuwa kuna kitu cha faida kwa huyu, kikawa kinakuja kwa huyu, automatically naye huyu ataanza kupata faida hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hawa sasa hawatakuwa wawili, watakuwa watatu wote.
Kwa nini? Kwa sababu urafiki wa huu utaanza kupitia huyu kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ni faida kubwa wewe kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatembea na watu wengi hapa duniani. Mungu anatembea na watu wengi hapa duniani, matajiri, maskini, kila mtu unayemjua wewe. Sasa katika hao watu wengi ambao Mungu anatembea nao, wewe ukitembea na Mungu, Mungu atakukutanishaga na watu wengine anaotembeaga nao, hata kama wewe bado hujawahi kukutana nao kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe ukitembea na Mungu, Mungu anatembeaga na watu wengine. Wakati mmoja mtakutana na wengine wale ambao Mungu anatembeaga nao, japokuwa wewe hujawahi kukutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ipo faida ya wewe kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Ipo faida ya wewe kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Ipo faida ya wewe kutembea na Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya wewe kutembea na Mungu, unakutana na watu wakuu ambao hujawahi kupanga ukutane nao. Hujawahi kujua utakutana nao vipi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana watu wengi. Mungu anatembea na watu wengi. Katika hao watu wengi yupo mmoja ambaye alikuwa amepangwa kwa ajili ya kusimama na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati unakutana naye, wakati unatembea na Mungu, katika wale watu wengi maelfu anayotembea nao, akija nao kwako, ndio yule mmoja sasa anasimama. Unasema imekuwaje? Huyu amekuwa baraka sana. Nimekutana huyu bwana, huyu kaniunganisha, nimepata dili fulani, nimepata tena fulani. No, Mungu alikuwa kaandaa kwamba wewe kuwa na huyu tu tayari kuna mahali atakupeleka. Ndio maana usidharau mtu kwenye maisha yako. Usidharau mtu kwenye maisha yako kwa sababu hujui kwa ajili gani Mungu amemleta huyu mtu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajuaga namna gani ya kuwakutanisha watu kwa wakati sahihi. Kuna faida ya wewe kutembea na Mungu. Kuna faida ya wewe kutembea na Mungu. Kuna faida ya wewe kutembea na Mungu. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Ukiwa unasimama juu, unaweza mkaenda kuketi. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Angalia. Angalia. Ooh. Yeah. Ya la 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 la. La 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 la. Wewe angalia. Jedera barara. Jelara. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Ere la baba shata. Angalia Bwana. Angalia Bwana. Tuangalie Bwana jioni ya leo. Katika jina la Yesu. Angalia Bwana maisha ya watoto wako leo. Tuangalie Jehova kwa jicho lako la huruma katika jina la Yesu. Uliwatazama wanafunzi wako katika bahari iliyokuwa na dhoruba kubwa, ukawaangalia kwa jicho lako la huruma, ukawakimbilia juu ya maji, ukatembea juu ya maji ukiwahi kwa ajili ya kwenda kuwaokoa. Jehova, tukimbilie na sisi leo. Mungu, tuangalie jioni ya leo, kimbilia maisha yetu, maana zipo dhoruba nyingi, yapo mawimbi mingi kwenye maisha yetu. Jehova, tukimbilie na sisi, tukimbilie na sisi Yehova, tukimbilie na sisi Mungu wangu. Kimbilia maisha yetu Jehova, kimbilia maisha ya watoto wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Tukumbuke na sisi Jehova, tukumbuke watoto wako jioni ya leo. Gusa maisha yetu Jehova jioni ya leo katika jina la Yesu. Kama ulikimbia kwa ajili ya kuokoa wanafunzi wako ili wasiweze kuangamia na maji, kimbilia maisha ya mtoto wako jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Aondoke na baraka zako jioni ya leo, aondoke na baraka zako hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unasema tukuombe jambo lolote, na wewe hakika utalitenda, hakika utalitimiza, hakika utalifanya.
Katika jina la Yesu, gusa maisha ya watoto wako Jehova, gusa maisha ya watoto wako jioni leo, gusa maisha ya watoto wako. Mwambie Mungu wako akuguse jioni ya leo, mwambie Mungu aguse maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wako sio wa bure kufika hapa, Mungu wako sio wa bure kufika hapa. Usio umekanyaga hapa bure, usikanyage hapa bure. Usio umepiga hatua zako kutoka nyumbani kwako hadi hapa bure. Hatua zako zikazae matunda, hatua zako za kupiga mpaka kufika hapa zikazae matunda kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu, angalia maisha ya watoto wako, angalia maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Yapo mengi wanayo, yapo mengi wanayopitia, zipo shida nyingi wanazo. Mungu gusa, gusa kila mmoja kwa namna yako ya kipekee. Kabahoza, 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 kabahoza. Reprokasataya zedebadebo kataya ndelebasoya rekosataye mandelebasakata yelebadebadabakandelebasotaye mandelebosaya. Tuko mbele zako sisi watoto wako Jehova, tunaliita jina lako lenye nguvu, tunaliita jina lako lenye enzi. Jehova, wewe ukatuokoe na maangamizi katika jina la Yesu. Kila maangamizi yaliyotumwa kwenye maisha yetu, kila aina ya mipango ya adui iliyopangwa juu ya maisha yetu, kila aina ya vikao vilivyofanyika juu ya kuharibu maisha ya watoto wako, jioni ya leo tunasimama navyo kinyume, tunakaa navyo kinyume katika jina la Yesu. Teta nao wanaoteta nasi, teta na wanaoteta na maisha yetu, sema na wale wanaoharibu maisha yetu katika jina la Yesu. Maana hakuna uchawi utakaofanyika juu ya Yakobo, wala hakuna uganga utakaoweza kumshinda Israeli. Leo tumesimama kama Yakobo wa leo, tumesimama kama Israeli wa leo. Hakuna uchawi, hakuna uchawi utakaofanikiwa juu yetu, hakuna uganga utakaofanikiwa juu yetu katika jina la Yesu. Tunajivua leo kwenye maagano yote ya ukoo, kila agano la ukoo wako ambalo ukoo umefungwa, usiweze kusonga mbele, usiweze kupiga hatua, usiweze kuzaa matunda kwenye maisha yako. Jioni ya leo tunajiondoa kwenye hivyo vifungo, tunajiondoa kwenye hayo maagano katika jina la Yesu. Kataa hayo maagano jioni ya leo. Mwambie Mungu, najivua kwenye hayo maagano, najitenga na hayo maagano ya mimi kutokuwa na furaha kwenye maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Labda ni kweli mama yangu hakuwa na furaha, hakuwa na amani kwenye maisha yake, lakini leo Mungu mimi umenisimamisha kama mwanamke wa leo. Mimi sio mama yangu mzazi, najitenga na maagano ya kwao, najiondoa na maagano ya kwao. Mimi nataka nikawe ni kizazi, nikawe mwanamke mwenye furaha, nyumba yangu ikae na furaha, watoto wangu wakae na furaha katika jina la Yesu. Mwambie Mungu wako, kemea hayo maagano, kemea hayo maagano. Huenda wewe ni mwanaume umesimama hapa, baba yako alifungwa asiweze kupiga hatua kiuchumi, lakini wewe ni mwanaume wa kisasa, uko hapa katika jina la Yesu. Huenda yeye aliweza kurogwa, ndio, lakini maandiko yanatuambia hakuna uganga, hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uchawi juu ya Israeli katika jina la Yesu. Wewe umesimama hapa kama mwanaume unawakilisha Israeli, hakuna uchawi utakaofanikiwa kwako, na kila uchawi ulioingia kwenye maisha yako katika jina la Yesu ukuachie leo, ukuachie leo, tunaufungua leo kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Kemea, vunja, haribu kila aina ya minyororo kwenye maisha yako. Jifungue leo, jitenganishe nayo katika jina la Yesu. Jitenganishe nayo katika jina la Yesu. Jitenganishe nayo in the mighty name of Jesus. Tunajitenga leo, tunajitenga leo katika jina la Yesu. Kemea, kemea, kemea. Jitenge katika jina la Yesu. Kataa kukaa kwenye hivyo vifungo, kataa kukaa kwenye hayo maagano katika jina la Yesu. Maana lipo agano moja ambalo Kristo alituachia, nao ni agano la uzima, agano la upendo, agano la kutokuua watu wengine, agano la kutokumwaga damu isiyokuwa na hatia. Kuanzia leo katika jina la Yesu, hakuna ndugu yako ambaye atakufa kimazingaombwe, hakuna familia yako itakayomwagika damu kwa nguvu za giza katika jina la Yesu.
Kila aina ya vilinge vinavyotamkwa, familia yako iharibike, familia yako iangamie katika jina la Yesu. Kuanzia sasa tunatuma moto huko huko, tunatuma moto kwenye vilinge vyao, moto kwenye vilinge vyao, moto kwenye vilinge vyao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo sauti hii zifike huko huko walipo katika jina la Yesu, maana wanapozungumza na sisi tuna vinywa vile vile, tuna uwezo wa kutamka na mambo yakatokea, maana Mungu ametuwekea nguvu za uumbaji katika vinywa vyetu, katika ulimi wetu, katika jina la Yesu. Mauti na uzima vipo katika nguvu ya ulimi wako. Tamka uzima. Wale ambao watu wamekutamkia kifo, tamka uzima leo. Umba uzima leo kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwenye familia yako, kwenye nyumba yako. Umba amani leo, umba upendo leo, umba ushindi leo kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Na kutangazia ushindi, na kutangazia ushindi katika jina la Yesu, na kutangazia ushindi katika jina la Yesu. Ushindi wa Bwana ukatembee nawe, ushindi wa Mungu ukatembee nawe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ushindi wa Jehova, ushindi wa Mungu wetu ukatembee nawe kuanzia sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ushindi wa Mungu utembee na maisha yako, utembee na wewe kuanzia sasa, in the mighty name of Jesus. Mwambie Mungu kuanzia sasa, nataka nikuone wewe, nataka nikuone wewe, nataka nikuone wewe. Maana ipo faida ya watu wanaotembea na Mungu, ipo faida ya watu wanaomtegemea Mungu. Umemtegemea Mungu kwa muda mrefu, acha sasa uanze kuona faida za matunda ya wewe kumtegemea Mungu wako, za matunda ya wewe kumtegemea Mungu wako katika jina la Yesu. Ipo faida kwa mtu anayemtegemea Mungu. Acha Mungu akuonyeshe faida zake kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, nataka nione faida za mimi kutembea na wewe. Watu wamenicheka, wamesema mbona sikui, mbona sisistawi, mbona hatuoni baraka za Mungu kwenye maisha yako. Acha Mungu kwa kufanya matokeo kwenye maisha yako, Mungu kwa kuachilia baraka zake kwako, akawajibu wao, akaseme nao katika jina la Yesu. Mungu, achilia hizo baraka kwenye maisha ya watoto wako, achilia hizo baraka kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu.
Na udhihirisho wake ukawe una impact kwenye maisha yako. Mungu akatembee nawe kuanzia sasa. Mungu akakutangulia popote unapokwenda. Mungu akaguse biashara yako kiuchumi. Mungu akaguse nyumba yako kwa amani, furaha. Ile furaha iliyopotea katika nyumba yako ikarejee katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakupatie baraka ambazo zitaonekana katika macho yako ya nyama katika jina la Yesu. Mungu akakulinde, akakupiganie popote pale utakapopita. Sehemu yoyote utakanyaga nyayo za miguu yako ukapateke kama jinsi alivyokuandikia katika kitabu cha Yoshua katika jina la Yesu. Baraka zake usizitafute wewe bali zikakufuate wewe popote pale utakapokwenda katika jina la Yesu Kristo. Mungu akulinde utokapo uingiapo katika jina la Yesu Kristo. Na unapokuja hapa siku ya Jumapili, Mungu akaje na wewe na pia akaje kukupatia lile hitaji la moyo wako katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, kila mmoja aseme amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tukutane Jumapili mapema hapa na Mungu akubariki sana.